Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Hatima ya Penzi Langu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Suma alitumia fursa ya kushika simu yake mara baada ya Nadya kuingia ndani chumbani kwake. Vilevile Suma aliona jumbe nyingi sana kutoka kwa mama yake zikiambatana na missed calls za mpenzi wake Aisha. Alipiga simu na zile simu kutojibiwa. Hali ile ilimfanya ajisikie vibaya na kuhisi kwamba huenda mama yake amepatwa na jambo baya. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi Hatima ya Penzi Langu. Je, Suma atafanya nini kujinasua katika penzi zito la Nadya? Na Nadya atafanya nini mara baada ya kuona ujumbe wa mpenzi wake ambaye alienda nje kusoma ya kwamba wiki moja atakuwa njiani anarudi? Itakuwaje? Karibu katika sehemu ya tatu. Basi mara baada ya Nadya kuingia ndani huku akiwa amechanganyikiwa, alivyomtazama Suma akahisi huenda labda amekasirika mara baada ya yeye kutoka kwenye bustani bila kumwambia chochote. Akaamua kumsogelea na kumuuliza, "Vipi baby, mbona umekuwa hivyo?" Sijui Nadya, sijui mama yangu amepatwa na nini, simu yake inaita tu bila kupokelewa. Nadya akafurahi sana kwa maana alihisi huenda Suma amekasirika kwa yale mambo yake. Basi Nadya akasimama na kujisemea moyoni, bora mtu apambane na hali yake, yaani kila mtu ale urefu wa kamba yake, au kila mtu afe na msalaba wake. Kwa upande wa Aisha, alikuwa nyumbani kwao na marafiki zake wanaongea mambo mbalimbali, huku wakimwambia asiwe anakaa tu ndani, siku moja moja angalau awe anawatembelea pia. Lakini Aisha alikubali na kuahidi hivyo. Lakini wakati wanaongea, mama yake Suma hakuwa akipenda kabisa, alichukia ujio wao na hata vishawishi vyao kwa mkwe wake. Baada ya kuondoka, Aisha akaandaa juisi na kumpelekea mama mkwe. Alipokea na kukaa, walikunywa pamoja. Kisha Aisha aliingia chumbani kwake na kushika simu, akakuta amepigiwa na Suma mara tatu. Haraka akampigia Suma, hakuchelewa akapokea simu, na kabla ya salamu alichokiuliza ni kuhusu mama yake. Aisha, mama yangu yuko wapi? Suma, ndio tabia gani hujasalimia hata? Unaanza kumuulizia mama yako. Aisha, tafadhali niambie mama yuko wapi? Naomba uniambie mama yangu yuko wapi? Sawa, yupo sebleni. Mimi mpe simu mama yangu, mpe simu tafadhali. Aisha alimshangaa sana Suma, mbona amekuwa hivyo? Lakini hakuwa na jinsi, alimpelekea simu mama yake, wakaongea, kisha akakata simu. Aisha akiwa anasubiria labda yeye ataitwa, lakini hata hakuitwa. Alipotoka chumbani kuja sebuleni, akamuuliza mama yake, "Mmeelewana mama?" "Ndiyo, tumeelewana." "Sawa, jambo zuri." Aisha alichokitegemea labda kuambiwa kuwa Suma amemisi au kusalimiwa, hakusikia chochote, akahisi tu lazima kutakuwa na jambo linaendelea. Alichukua simu na kuingia chumbani na kumpigia simu Suma, lakini simu haikupokelewa tena. Aisha aliumia sana na kujisemea, najua sana kuwa tayari Suma ameshabadilika na hawezi kunikumbuka tena, ila leo ndio mwanzo na mwisho wangu wa kumtafuta. Kama kuishi na mama yake nimeishi naye vizuri tu. Sasa ni muda wangu wa kufanya mambo yangu na sio kurudi nyuma kisa mapenzi. Hapana, siwezi. Aisha alikuwa ana hasira sana na Suma, lakini hakutaka kujionyesha. Majira ya usiku, Suma alikuwa amelala zake sebuleni.
Mara akasikia sauti ya kilevi ikiwa inatukana sana. Mara mlango ukafunguliwa, Nadia akaingia akiwa amelewa sana, kitu ambacho kilimshangaza sana Suma, kwa maana alifanya hivyo kabla na aliapa kutorudia na leo amerudia tena. Alikuwa akitukana matusi makubwa sana hadi Suma alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu alijua vyema hakuna mwingine anayetukanwa hapo zaidi ya yeye anayesikia hayo matusi. Alimbeba Nadia na kumpeleka chumbani, kisha akamlaza kitandani, na yeye akarudi kulala sebuleni akiwa anajiuliza kwa nini Nadia amekuwa hivyo. Suma aliamka asubuhi kama kawaida yake na kumwandalia Nadia supu, kisha akaenda kumwamsha Nadia. Aliamka na kuoga, kisha akatoka sebuleni akiwa amependeza mwenyewe, akamwaga Suma kuwa anaondoka. Suma akamuuliza, Nadia, kila siku huondoki bila kunywa chai, na leo nimekuandalia supu kwa ajili ya pombe ulizokunywa jana usiku. Suma, sijisikii kula chochote. Baadaye bwana. Nadia aliondoka zake na kumwacha Suma kwenye mawazo sana. Akachukua simu yake na kukuta missed calls za Aisha, akazifuta na kumpigia rafiki yake Juma. Wakakutana hapo kwenye duka la vifaa vya magari na akamuuliza, vipi ile hela ambayo nilikueleza umefanya kama nilivyokuambia? Yani Suma bwana, mbona bado kidogo tu, kila kitu kinakuwa sawa, yani usijali kabisa. Basi haina shida. Baada ya Suma kumaliza kuzungumza na Juma, alitoka na kurudi kwenye maegesho na matengenezo na kumkuta kila mtu yuko bize na kusimamia matengenezo ya sehemu ya kuosha magari. Wote walimshukuru sana Suma kwa moto aliokuwa nao na kuwainua kutoka pale walipokuwa. Suma akawaambia kuwa wasijali kwa chochote kile, yeye anapambana na kamwe hatosahau marafiki zake. Suma alirudi nyumbani mapema na kuandaa chakula vizuri na kukihifadhi kwenye hotpot, kisha akawa anaangalia movie. Siku hiyo Nadia alichelewa sana kurudi. Suma alilala pale pale hadi alishtuka baada ya kung'atwa na mbu, na baada ya kutazama saa ilikuwa ni saa 7 usiku. Bado Nadia alikuwa hajarudi nyumbani, ikabidi achukue simu kwa ajili ya kutaka kumpigia. Simu iliita sana na mwishowe ikakatwa. Muda huo huo ambao haukupita alijaribu kupiga tena na simu ikakatwa kwa mara nyingine. Baada ya muda mfupi Nadia aliingia ndani akiwa amelewa tila lila tena kama siku iliyopita, hali ambayo ilikuwa inampa mashaka sana Suma. Alisimama na kwenda kumdaka, kwa maana alitaka kuanguka na kuumia vibaya mno kutokana na viatu virefu alivyokuwa amevaa. Suma aliumia sana kutokana na ile hali, basi alimbeba na kumpeleka chumbani tena na kumlaza kitandani huku akizungumza. Nadia, hiki unachokifanya unanifanyia makusudi au? Na unanifanya niogope sana. Na mbona umebadilika kiasi hichi? Niambie kama nimekukosea, labda nijirekebishe. Lakini sio kunitenga na kunifanyia haya yote mke wangu. Kumbuka mimi ni binadamu, nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Nadia, tafadhali niambie. Nadia aliziba masikio yake na kugeuka upande wa pili kulala zake, kitendo ambacho kilimuumiza zaidi Suma. Basi Suma hakuona namna, akarudi sebuleni akalala. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na ikumbukwe kuwa tayari Nadia alishatumiwa ujumbe na mpenzi wake kuwa baada ya wiki moja anarudi. Hivyo hatujui huyo ni mpenzi wake au ndio kama alivyomwambia Suma kuwa alimsaliti.
Kwa upande wa Aisha hakuwa analala sababu ya mipango yake ya kuhusu kulipa kisasi, na kilichokuwa kinamwazisha zaidi ni nani atamwamini kufanya naye kazi, kwa maana alishawahi kumwamini mpenzi wake Suma, lakini amehisi kuwa amemsaliti. Lakini hii siri ya Suma kumsaliti Aisha tunaijua mimi na wewe ndugu msikilizaji, ila Aisha na mama yake wote hawajui, isipokuwa Aisha anahisi kutokana na vijitabia mbalimbali huenda Suma atakuwa amemsaliti vya kutosha. Kama Suma ameweza kunisaliti, nani naweza kumwamini kwa kufanya naye kazi ya kulipa kisasi? Na pia najua kuwa ni kazi ngumu. Kazi hii haihitaji vijana wavivu, na najua pia nitatumia pesa nyingi sana, lakini sijali kuhusu hilo. Nia na malengo yangu ni kulipa kisasi tu. Lazima nifanye hivyo. Lazima nilipe kisasi mimi. Aisha alichukua simu yake na kubofya sehemu kadhaa, kisha akaweka simu sikioni na simu iliita na kukata yenyewe. Baada ya kutazama muda akatabasamu na kusema, kumbe lazima, ndio maana hajapokea simu, itakuwa amelala. Kisha naye akavuta shuka na kulala zake. Asubuhi na mapema Aisha aliamka akavaa traki na vesti yake na raba, akatoka bila kumwaga mama yake na Suma. Upande wa Suma aliamka mapema kabisa kama kawaida yake, akaandaa kifungua kinywa kwa ajili ya Nadya, lakini Nadya mwenyewe aliamka na kuoga na kuondoka zake. Wakati huo Suma alikuwa bize na kazi zake nyingine, na alivyorudi chumbani kwa ajili ya kutaka kumwamsha Nadya hakumkuta, na alipojaribu kuangaza kote hakuona hata gari ya Nadya. Kiukweli alikuwa anajiuliza sana sana, na hali ile ilizidi kumfanya ajione sio wa thamani tena, hivyo akajisemea, najua sasa nimechoka sana. Sio nimechoka tu, yani nimechokwa. Na ndio maana haya yote hutokea. Huyu sio Nadya ambaye nimemzoea. Siku zote watu wanasema jiongeze kabla hujaongezwa. Hivyo hapa akili kumkichwa. Sina muda kupoteza tena. Nimwache na maisha yake huyu. Basi alichukua simu yake na kubofya sehemu kadhaa ya keypad na kuweka sikioni kwake. Upande wa Aisha alikuwa kando ya barabara akikimbia na kufanya mazoezi ya viungo akiwa na hasira sana. Mara alipita kijana mmoja ambaye naye pia alikuwa anafanya mazoezi, kisha akamwambia, usitumie nguvu kufanya mazoezi, maana utafanya mwili wako uchoke kupitiliza. Ah, asante sana kwa ushauri wako. Mara simu ya Aisha ikaita. Alifungua zipu ya traki yake na kutoa simu, kisha kupokea bila kutazama nani alikuwa anapiga. Ikasikika sauti, mama, shikamoo. Marahaba Suma, lakini mimi sio mama yako. Aisha, unathubutu vipi kuniitikia mimi? Yaani unaitikia salamu yangu kwa kujiamini kabisa. Hivi wewe ni mjinga? Yaani niambie, mama yangu yuko wapi? Sasa Suma, naona umeota mapembe. Anyway, kama unahitaji kuongea na mama yako, basi mpigie kwenye simu yake, mjinga mmoja mkubwa wewe. Aisha alikata simu na kuiweka kwenye traki yake na kuendelea na mazoezi yake, na yule kaka akiendelea kumsemesha. Dada, kwa nini unafanya mazoezi kwa hasira? Nahisi una jambo limekupata kama sikosei, kwa sababu mazoezi utakayofanye ukiwa umerelax yani. Yeah, ni kweli, lakini hayakuhusu. Yule kaka ilibidi awe kimya kwa muda, kisha kumwacha Aisha akiendelea kukimbia na kwenda mbele na kurudi nyuma. Lakini mara ghafla, wakati anarudi nyuma, kuna gari ilitokea nyuma yake na kumpush Aisha na kumfanya anguke chini kwa kukosa pumzi, kutokana na mazoezi ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa yana nguvu sana, na yeye alikuwa anatumia nguvu na hasira zikiwa zimemjaa katika kifua chake. Wakati lile jambo limetokea, yule kaka ambaye alikuwa anamsemesha Aisha aliona na haraka akawahi kumbeba na kumwambia aliyemgonga ampeleke hospitali, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Nadya, kutokana na msongo wa mawazo kichwani mwake. Walifika hospitali na baada ya kumfanyia vipimo akagundulika kuwa yupo salama kabisa, ila alizima tu kwa ajili ya kukosa hewa na mshtuko kidogo ambao ulimfanya mwili wake kupata ile segregation kidogo, lakini hakuwa ameumia. Hilo lilikuwa ni jambo la bahati nzuri sana. Nadya alifurahi sana kwa maana hakuwahi kupata kesi ya kugonga au kugongwa, hivyo alikuwa muoga sana. Baada ya kupata nafasi ya kumuona, Aisha alimwomba msamaha na Aisha akamwambia hana tatizo, amemsamehe tayari, kisha akalipia gharama za hospitali na kuondoka zake. Aisha alibaki na yule kijana. Sasa wakati huo tayari walikuwa wanatoka hospitali wakiwa wanatembea kawaida. Yule kijana akajitambulisha. Madam, naitwa Samuel. Naitwa Aisha. Ila kwa nini ulinisaidia wakati nilikujibu vibaya? Aisha, tunatakiwa kuwa na moyo wa ubinadamu. Wewe ulinijibu vibaya, ni sawa, lakini mimi sikutaka kukufanyia ukatili au kulipiza ule ubaya ambao ulinifanyia na kuto kukusaidia kabisa, kwa sababu nisingepata faida yoyote. Haya sasa, kama ungekuwa umeumia je, halafu sijakusaidia? Lakini nimekusaidia na nimepata kufahamiana na wewe. Oh, ni kweli. Nisamehe sana kwa kweli, nilikujibu vibaya. Usijali kuhusu hilo Aisha, lakini nataka kukukaribisha nyumbani kwetu. Kuna gym pia na unaweza kuja kufanya mazoezi yote unayoyataka wewe. Mazoezi ya viungo vyote utafanya. Gym ipo nyumbani. Karibu. Aisha alitabasamu na kumuuliza, "Serious unachokisema?" Ndiyo, karibu sana. Najua pia itakuwa nafasi kubwa sana kufahamiana na wewe zaidi, kwa ukubwa zaidi. Asante sana. Unaonekana mkarimu sana Samuel. Aisha alimtajia namba ya simu kisha wakaachana kwenye njia panda na kila mmoja kuelekea nyumbani kwao. Alirudi nyumbani kwao majira saa 6 mchana, akamkuta mama yake Suma amekuwa na wasiwasi sana. Alimsalimia na kutaka kuingia chumbani kwake. Mama Suma akamwambia, Aisha, kwa nini unanikwepa sana? Mama, kwa nini kukwepe lakini? Aisha, umekuwa hivyo kwa muda sasa. Hata mimi naliona, ndio maana nakuuliza kwamba shida ni nini? Mama, hakuna shida yoyote, ni mawazo yako tu mama. Sawa, unatoka wapi? Na hujavaa nguo hata huko juu. Mama, nimeanza kufanya mazoezi yangu na nitakuwa natoka kila alfajiri, ila bahati mbaya nilipata ajali kidogo, ndio maana nimechelewa. Ajali gani tena mwanangu? Ona sasa jamani unavyokutwa na mabalaa huko. Na ndio maana nilikuwa na wasiwasi mwanangu. Usijali mama, ilikuwa ni ajali ya gari tu, lakini sijaumia, ndio maana niko hapa mama. Kuwa na amani. Pole sana mwanangu, nenda kaoge uje kula chakula. Aisha aliingia chumbani kwake akajimwagia maji na kujilaza kitandani kwake. Hatimaye siku ya Jumanne ilifika, ndipo Aisha aliamka na kumwambia mama yake kuwa anajisikia vizuri. Akachukua simu na kumpatia mama yake na kumwambia, Suma alipiga akataka kuzungumza na wewe, hebu mpigie, naomba umpigie na wewe. Mama yake alichukua simu na Aisha akawa yuko bize kutengeneza maziwa ya unga.
kuweka maji ya moto, kisha akachukua na mkate akaanza kula huku akijifanya yuko busy na television. Mama yake Suma akawa anaongea na simu na mwanae. Mama, uko sawa kweli? Suma, nipo sawa na Aisha ananijali sana. Kwani shida ni nini? Mama, nataka kurudi nyumbani. Mimi maisha huku yamenishinda kabisa. Sitaki tena kuwa huku mama. Mama yake baada ya kusikia hivyo akamuita Aisha, hadi Aisha alishtuka na kujikuta akimwaga maziwa yake na kumfuata mama yake na kumuuliza, shida nini mama? Suma anataka kwenda kijijini. Aisha alikata simu na kumwambia mama yake, mama, umeshaharibu. Najua Suma ameshakusikia tayari. Ah! Aisha alichukua simu na kuingia nayo chumbani, kitu ambacho kilimshangaza sana mama yake Suma. Akasogea sebuleni na kukuta maziwa yamemwagika, akasafisha na kurudisha kikombe kwenye vyombo vichafu. Lakini upande wa Suma alianza kumtumia ujumbe Aisha kumuuliza kuhusu alichokisema mama yake. Aisha hakuwa amejibu message hata moja ya Suma. Muda ulizidi kwenda kwa kusubiri ujumbe kutoka kwa Aisha, na huku akimsubiria pia Nadya. Siku hiyo alisota sana kusubiri vitu viwili kwa wakati mmoja, hadi inafika asubuhi hakuna chochote alichokipata. Suma siku hiyo akachukua karatasi na peni, kisha akaandika waraka mzito sana, na kisha akachukua nguo zote ambazo alikuwa amepatiwa na Nadya na kuziweka kitandani, kisha akatoka nje na kufunga mlango na kuondoka zake. Hakuchukua kitu chochote zaidi, kama vile alivyokuwa amekuja ndivyo ambavyo aliondoka. Alifika dukani kwa Juma na kumwambia, Juma rafiki yangu, pesa ambayo umekuwa ukiniwekea kwenye akaunti yangu inatosha sana. Kuanzia sasa kila pesa ambayo itakuwa unaipata hapa dukani ni yako, na pia hili duka ni lako, na kule car wash utawaachia Rama na wenzie. Mimi wacha nirudi nyumbani kwetu. Suma, una maana gani? Unarudi kijijini? Ndiyo Juma, narudi kwetu. Sijaua kwetu. Hapana, usifanye hivyo Suma. Mbona tayari umeshaanza kutengeneza pesa nzuri tu. Tafadhali nakuomba Suma. Usijali Juma, kwa heri. Kama Mungu akipenda tutaonana. Suma alikuwa anatembea akiwa anawaza mambo mengi kichwani mwake, na hasa kuhusu mama yake na Aisha, kwa maana hakuwa amepata jibu sahihi kuhusu wao. Upande wa Aisha na yeye kama kawaida yake alitoka nyumbani kwake mapema sana. Alianza na zoezi la kukimbia, na kabla hajafika mbali simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Dani. Walisalimiana kisha Dani akamuuliza, Dada Aisha, ulinipigia juzi usiku. Jana nilikuwa busy sana, sikuweza kukutafuta, lakini leo nipo safi kabisa. Sina mizunguko yoyote ile. Vipi, kuna tatizo lolote? Dani mdogo wangu, naomba niandalie safari yangu ya kuondoka nchini. Nadhani nitakupa taarifa siku gani naondoka, lakini kaa attention kabisa kwa hili jambo. Oh, sawa dada Aisha, hakuna shida kwenye hilo. Vipi lakini unahitaji chochote? Hapana Dani, wewe endelea tu na mambo yako, usijali. Dani alikata simu na kuonekana mwenye matumaini fulani hivi, kwa maana alionekana kuwa na furaha sana. Mwisho akasema, hatimaye sasa nadhani atakuwa na furaha sana, kwa maana ni mara baada ya kuonana na kuwaona kabisa kwamba wako wazima wa afya. Basi kwa upande wa Aisha akakumbuka kuwa siku ya jana alipata namba ya mtu ambaye alimwambia kuhusu Jim. Haraka aligeuka na kurudi nyumbani na kuingia ndani. Ilikuwa tayari saa 2. Alimkuta Mama Suma amekaa sebuleni, alimsalimia na kuingia chumbani kwake. Alitoka akiwa na funguo.
na huku kichwani kwake akiwa amevalia kofia na sweta jeusi na raba nzuri sana. Akamuaga Mama Suma, "Mama, naondoka, nitachelewa kurudi kidogo. Hivyo kama utajihisi njaa, andaa chakula ule. Usinisubiri mimi kwa sababu huenda nitachelewa." Mama yake Suma alimsogelea na kumshika mkono wake na kuzungumza kwa upole sana. "Aisha mwanangu, mbona umebadilika sana? Tatizo ni nini mama?" Aisha aliutoa mkono wa Mama Suma na kumwambia, "Hilo swali mimi sio wa kuniuliza. Naondoka zangu mama." Aisha alivaa miwani yake na kuondoka zake na kumwacha Mama Suma akiwa mwenye sintofahamu. Aisha alifika nje na kupanda kwenye gari, alichukua simu yake na kumpigia Samuel. Simu iliita mara kadhaa, simu ikapokelewa. "Hello Samuel, mambo vipi?"
Poa tu Aisha, vipi unaendeleaje?
"Niko poa kabisa Samueli. Basi mambo asiwe mengi, naomba unielekeze wapi ulipo nije kwenye jimu yenu."
Ah, okay. Hebu washa data, nikutumie location. Alafu utaona mahali ambapo nilipo.
"Sawa Samueli, nimekuelewa." Aisha alikata simu na kufanya kama alivyoambiwa na Samuel. Kisha akaona sehemu anayoishi Samuel hapakuwa mbali na sehemu ambayo anaishi. Hivyo aliwasha gari na kuondoka zake. Alikuwa ameweka headphones kichwani mwake huku anaendesha gari, huku akiwa anapata muziki mzuri kutoka kwa wasanii mbalimbali wenye vipaji wa huko nchini Marekani. Mara ghafla akiwa barabarani kwenye mwendo wa kawaida, akampita mtu ambaye ni kama alikuwa anamfahamu. Hivyo ikabidi arudi nyuma ili ajue ni nani au amemfananisha. Aisha alirudisha gari nyuma na kumfikia huyo mtu na kumpigia honi. Alivyogeuka, la haula, hakuwa mwingine, alikuwa ni Suma. Aisha alimshangaa sana, akashuka kwenye gari na kumuuliza, "Usitake kuniambia kuwa unaigiza maisha. Aisha, kwa nini uko hapa? Hivi ni wewe kweli?" Suma, kwani mimi si mkazi wa huku? Kwa nini unataka kujua sababu ya mimi kuwa hapa wakati mimi ni mkazi wa hapa? Aisha mama. Suma, kuna sehemu naenda. Kwa heri. Aisha aliingia kwenye gari na kubamiza mlango wa gari. Kwenye harakati za kuvaa mkanda aweze kuondoka, Suma aliufungua mlango wa pili wa kwenye gari na kuingia na kukaa kando ya Aisha, kitu ambacho kilimshangaza sana Aisha, na kisha kumuuliza, "Unataka nini kwenye gari yangu?" Aisha, siwezi kukuacha uende popote pale. Nahitaji kujua mama yangu yuko wapi. Aisha hakujibu kitu chochote. Aliwasha gari akachukua headphones zake kama kawaida na kuzivaa kichwani, kisha akaendelea na safari yake hadi sehemu husika. Aliingiza gari ndani ya nyumba yenye geti, kisha akampigia simu Samuel, na baada ya muda mfupi Samuel alitoka ndani akiwa na kitaulo chake cha kujifuta jasho. Na baada ya kumwona Aisha alimkaribisha na kumkumbatia, kisha wakaingia ndani. Wakati huo Suma alikuwa bado yupo kwenye gari, hakutaka shobo kwa kuwa alikuwa anajua fika pale sio nyumbani kwao na Aisha, na kama ingekuwa ni pale Aisha angesema chochote, lakini alivyojiwazia akilini mwake ndicho alichokiamua. Alisubiri kwa muda kama walisali moja hivi na nusu. Aisha bado alikuwa hajarudi garini, kitu ambacho kilianza kumfanya awe na wasiwasi sana kuhusu Aisha. Akasema kwamba hata kama nimemsaliti, lakini siwezi kuona ujinga unaendelea wakati nipo hapa nimekaa tu. Wakati anataka kufungua mlango wa gari, mara akaona mlango umefunguliwa na Aisha alitoka ndani akiwa na taulo pia akijifuta jasho, kisha akaingia kwenye gari na bila kuzungumza chochote na Suma. Muda wote Suma alikuwa anamtazama Aisha, kwa shauku ya kutaka kujua nini kimetokea kule ndani, lakini Aisha alikuwa busy na kuendesha gari huku akiimba nyimbo ambayo alikuwa anaisikiliza hapo awali. Walifika nyumbani kwao. Aisha alishuka kwenye gari na kuchukua vifaa vyake na kuingia ndani, akamkuta Mama Suma akiwa amelala. Akapitiliza hadi chumbani kwake. Suma pia aliingia ndani kwa kuchelewa sana kutokana na kutazama ukubwa wa nyumba na mazingira pia. Ukweli ilikuwa ni mitaa ya kishua sana. Alipita ndani na kumkuta mama yake amelala kwenye sofa. Haraka alimsogelea kwa furaha na kumwamsha. Mama, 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 Mama Suma. Mama yake alivyoamka na kumwona mwanaye alimkumbatia kwa furaha sana, kisha akamwambia, nilihisi naota, kumbe uko hapa kweli mwanangu. Nilikukumbuka sana Suma wangu. Tazama sasa Aisha amenifanyia kila kitu. Amekuwa akinipenda sana, tena sana, hadi amenifanya niwe natembea na hata afya yangu imerejea upya kwa sababu yake. Suma alijisikia amani ya moyo wake, lakini alikuwa na mawazo sana kuhusu alichokifanya. Mama, Aisha ni binti mwenye moyo wa kipekee sana, na hakuna mwanamke mvumilivu na mwenye upendo kama Aisha, na ninaamini kuwa sikufanya ubabaifu kwenye chaguo langu. Ni kweli kabisa mwanangu, lakini mbona umekuwa hivyo? Shida nini? Wakati tulipokuwa tunaongea na simu ilikuwa unaonekana kama mwenye furaha sana. Tatizo ni nini? Mama, nina mengi ya kuwasimulia wewe na Aisha. Wache tumsubirie kisha nitawaambia. Lakini Aisha ametoka mbona? Mama, nimerudi na Aisha. Mimi hapa nisingeweza kufika hapa bila yeye. Oh, kumbe nilikuwa sijamuona. Itakuwa yuko ndani eh? Kaingia huko chumbani kwake. Muda mchache mara Aisha akajitokeza na kupitiliza hadi jikoni, akajiandalia maziwa yake kama kawaida, kisha akasogea sebuleni, akawasha TV na kuanza kutazama. Wakati anaendelea kula chakula na kutazama TV, mara simu yake iliita na haraka akapokea na alijikuta akipaliwa na kukimbilia nje kutapika. Upande wa Suma ilimjengea picha tofauti sana. Alihisi hata Aisha alikuwa na msaliti pia, na huko kutapika hakuna kingine zaidi ya ujauzito. Ikabidi amfuate Aisha nje na kumkuta ameacha simu yake inaongea, yeye akiwa anaendelea kutapika. Wakati huo Suma amesimama mlangoni akimtazama Aisha. Baada ya kumaliza kutapika, alichukua simu na kuzungumza. Dani, nimetapika, najisikia vibaya sana. Leo unaweza kuja kumuona, halafu nataka tuzungumze kitu muhimu, naomba usichelewe. Kuja, nitaboreka sana. Aisha alipomaliza kuongea na simu, alisimama na kurudi ndani, lakini alivyopiga jicho mlangoni akamwona Suma na hakutaka kuongea naye chochote. Alipita mpaka ndani na kumwambia mama yake, Mama, nipo ndani najisikia homa. Sawa mwanangu, pumzika. Aisha aliingia ndani na kuacha wenyewe wakizungumza. Upande wa Suma alitamani sana kuzungumza na Aisha, lakini nafsi yake ilikuwa inamsuta sana kwa kile alichokifanya yeye, pia ilikuwa inamuumiza sana. Muda ulizidi kusogea, hatimaye ilifika jioni. Ilikuwa ni majira ya saa 12. Aisha aliamka akaanza kuandaa chakula cha usiku huku akiwa kimya kabisa. Ukweli alitamani kumuuliza Suma kwa nini alikuwa na mdharau kwenye simu. Hapokei simu zake, lakini alishindwa kumuuliza sababu hakutaka kujionesha kama ni dhaifu kwake. Hivyo alikuwa anasubiria tu Suma ndiyo aanze kumuuliza. Alimaliza kuandaa chakula kisha akakiweka mezani kwa ajili ya kuliwa tayari, na ilikuwa ni saa 2 usiku. Alichukua sahani yake na kujiwekea chakula chake na kusogea sebuleni Na kumwambia mama yake, "Mama, ukiwa unajisikia kula, chakula kipo tayari pale mezani. Wewe funua tu hotpot na endelea kula." Suma alipoona Aisha anaelekea upande wake, akajua moja kwa moja anapelekewa yeye kile chakula. Alijikalisha vizuri kwa ajili ya kukipokea, lakini Aisha akasogeza mikono pembeni, akabadilisha chaneli na kumwekea chaneli ya movie ambayo anapenda mama yake na Suma. Yaani hatari kweli, yaani mapenzi ukishaitia ndimu bwana yanakuwa na hatari sana. Basi Suma alizidi kujisikia vibaya kwa kutengwa na Aisha, akaamua kumfuata Aisha na kumshika mkono ule ambao alikuwa ameshika sahani ya chakula, na ile nguvu aliyoitumia kumshika Aisha alishindwa kujibalance na sahani yake ya chakula ikaanguka chini. Aisha alimtandika kofi Suma, kisha akamwambia, "Usijifanye wewe ni mwenye nguvu pekee, sawa eh? Shidako? Niambie shidako." Kabla hajazungumza akaanza kutapika. Suma alimsogeza chini na kumtazama kwa jicho la maumivu sana hadi alishindwa kujizuia. Upande wa Nadya, kama kawaida yake, alirudi usiku sana, ila siku hiyo alikuwa ni mzima kabisa, hakuwa amelewa, na wazo lake lilikuwa ni la kuja kumwambia ukweli Suma kuhusu ujio wa mpenzi wake. Lakini alivyofika akakuta nyumba ipo kimya kabisa. Aliingia ndani na kuwasha taa zote. Kitu cha kwanza aliingia chumbani kwake, kwa maana ukimya huo ulimtia mashaka sana na kuhisi Suma ameshamwibia pesa zake zote. Alipoingia chumbani kwake akakuta kitanda kimetandikwa vizuri sana na baadhi ya vitu vikiwa juu ya kitanda. Akaachana navyo, sababu yeye alikuwa na mawazo na pesa tu. Pesa kwake ndio ilikuwa kila kitu. Alifungua kabati lake na kutazama kwenye sanduku, akakuta pesa kama zilivyo, yani pesa ziko vile vile. Akafunga vizuri na kurudi kitandani, akakuta nguo zote ambazo alimpatia Suma na kila kitu kilikuwepo hapo. Akawa bado anajiuliza kuhusu Suma ni kijana wa aina gani, lakini kwenye harakati fulani akaona karatasi nyeupe juu ya dressing table. Alisogea na kuichukua ile karatasi, kisha akaanza kusoma. Mpendwa Nadya, nimeamua kuondoka nyumbani kwako kutokana na mambo mabaya ambayo umekuwa ukinifanyia. Mwanzo nilipotezea na kukupa muda zaidi wa kukufanya ujifunze, lakini bado haukunionyesha kubadilika. Nimekuwa nikifanya kila kazi ambayo ulitakiwa kufanya kwangu kama mwanamke, lakini sikuwahi kukuambia kwa sababu nilijua kuwa unaishi na mimi kwa nguvu ya pesa zako. Nadya, nilimsaliti mke wangu ambaye nampenda sana, ambaye nilimfundisha kwamba mimi ni mpenzi wake na nilimfundisha mapenzi ya dhati. Mwanamke wa kwanza kwangu kunifanya mimi kuitwa mwanaume, nikamsaliti kwa sababu yako. Ni kweli kwamba mwanzo nilikuwa sikupendi na nilikwambia ukweli, lakini hukujali nilichosema. Ukaja ukaniteka na penzi lako. Lakini nataka ujue leo kuwa sikuwa na wewe kwa ajili ya tamaa ya pesa, kwa sababu kama ningekuwa hivyo ningekuwa na kuibia pesa zako na kuwatumia familia yangu. Lakini tumekuwa tunalala na pesa ndani, lakini kijijini kwetu mama yangu anaugua na kushinda na njaa, lakini hukuwahi kunisikia kulalamika kwako hata mara moja. Nadya, naumia kuona kuwa hutokuja kupata mwanaume mkarimu na mwenye huruma kama mimi. Na usimdharau mtu kwa umakini wake, jali utu. Pesa, majumba, magari ni vya kupita tu, lakini upendo wa kweli unadumu milele na hauwezi kufutika. Najua umebadilika kwa sababu ya kuwa mwanaume wako ambaye ulisema amekusaliti Amekuambia kuwa anarudi, na niliuona huo ujumbe, lakini sikutaka kukuuliza chochote kwa sababu tayari nilishajijengea akilini mwangu kuwa masikini hana kauli kwa watu wenye pesa, japokuwa nilikuwa naumia mara mbili kwa kumsaliti mpenzi wangu na wewe pia kunisaliti kwa kila nilichokifanya kwako. Nadya, nina mengi ya kuyaeleza ila sitaki kukuchosha na kutakia maisha mema yenye furaha na mpenzi wako. Kwa heri Nadya. Nadya alipomaliza kusoma huo ujumbe kwenye karatasi, na kila kitu alichokisema Suma kilikuwa ni cha ukweli, hivyo ilikuwa inamuumiza sana, kwa maana hata yeye tayari alikuwa anampenda sana Suma na alikuwa amemzoea. Lakini akiwa analia na kuumia moyo wake, alikuwa anarejesha kila kitu kwenye sehemu yake husika, na mara ghafla mlango ukaanza kugongwa. Nadya haraka akatoka sebuleni kwa ajili ya kufungua mlango, na baada ya kufungua mlango hakuamini macho yake. Basi tukielekea upande wa Suma na Aisha, Suma alikuwa anatetemeka kwa hasira na maumivu mbele ya Aisha akiwa ameinamia chini. Suma akaanza kuongea. Aisha, najua nimekuumiza sana, lakini hukuwahi kumtupa mama yangu. Ulimpenda na kumlinda na kumheshimu, lakini mimi nilikuwa ni mbaya wako. Aisha, tafadhali naomba unisamehe sana kwa nitakachokueleza Aisha. Aisha alikuwa anaumia sana moyoni mwake na alihisi tu kitu kibaya, hivyo alimwambia Suma, hapana, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Suma, usije kuniumiza bure, usije kuniumiza tena. Aisha, mimi kuzungumza na wewe ni kama naondoa kitu kizito moyoni mwangu, ni kama najaribu kufuta kovu ambalo lipo moyoni mwangu. Tafadhali Aisha, naomba unisikilize. Aisha alikuwa anaumia sana na kutamani hata kulia, kwa sababu walipokuwa kijijini walikuwa wanakuwa wote na kubembelezana pamoja na kufarijiana pamoja, ikitokea tu pale ambapo wamekoseana au kukosa faraja. Lakini kwa awamu hii Aisha alikuwa hataki kuonesha udhaifu wake mbele ya Suma. Suma alizungumza kila kitu kilichotokea na alichokifanya, kitu ambacho kilimuumiza sana Aisha na kuamua kuingia ndani akiwa analia kwa uchungu sana. Msikilizaji, acheni tunyie mapenzi haya, maumivu yake hayapimiki wala hayaelezeki. Nyie yasikieni tu bombani au kwa majirani, ila yasikukute pale ambapo unayempenda anakusaliti, halafu yanatokea madhila mengi sana na kuufanya moyo wako kujawa na fadhaa kabisa. Hebu tuachane na hayo. Kikubwa we comment tu, halafu like na uniambie kwamba kitu gani ambacho umewahi kuki-experience kwenye maisha yako mapenzi. Natumaini utaniambia kitu ambacho umewahi kukipitia katika mahusiano. Basi tuachane na hayo. Suma alimkimbilia na kumshika Aisha ili aweze kumsamehe. Aisha naye alimsimulia kila kitu kilichotokea kijijini na hadi akataka kubakwa, na pia kuhusu mwenyekiti wao. Pia nayo ilizidi kumuumiza Suma na kujutia kumwacha Aisha wake na mama yake kule kijijini. Walikuwa wamekaa kwenye sofa na wakati huo wote walikuwa wamekaa vya kutosha sana. Mama yao akawaambia, najua wote mmepitia nyakati ngumu sana, kila mmoja kwa wakati wake, lakini Suma, ulichokifanya sijakipenda hata kidogo, kumsaliti mwenzio. Lakini naomba sana Aisha umsamehe mwenzio, kama kosa tayari amekiri. Kikubwa ni wewe kumsamehe mwenzio. Aisha akasema, Suma, sina kinyongo na wewe, nimekusamehe. Kuwa na amani kuanzia sasa. Pia karibu nyumbani kwako.
Aisha baada ya kusema hivyo alisimama na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake. Mama yake Suma akampa ishara mwanaye kuwa amfuate. Suma alifanya hivyo, akamkimbilia Aisha chumbani, na wakati anafika mlangoni tayari Aisha alishabamiza mlango wa chumbani kwake. Suma alimwomba sana Aisha afungue mlango, lakini Aisha hakufungua mlango. Alichukua simu yake na kumpigia Dani na kumwambia afanye mpango wa tiketi ya ndege. Na kwa kuwa ilikuwa ni mapema, Dani alimnunulia tiketi haraka sana kupitia mtandaoni. Kisha akamwambia ipo tayari ndege saa 12 asubuhi. Aisha alianza kupanga nguo zake kwenye begi na kisha akapanda kitandani kulala. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwake kupata usingizi, lakini alijilazimisha sana hadi akapata usingizi. Upande wa Nadia pia mpenzi wake alipomuona akamuuliza, "Vipi mpenzi, hujafurahia ujio wangu? Hujanimisi?" "Hapana, karibu ndani basi." Aliingia ndani Nadia na akamuuliza, "Nikuandalie nini ambacho utakula sasa hivi?" No, no, no baby. Thank you, thank you. Ina maana umenisahau kabisa Nadia wangu. Sikia, mimi nishakula tayari. Yaani ndio hapo tu. Usinizungushe zungushe mwenzio. Nimekumisi sana yani. Come on baby, come on. Kabla ya Nadia kuongea chochote, tayari alishavamiwa na kumpeleka chumbani. Mambo yalibamba ipasavyo kwenye ile vita ya 6 kwa 6. Huko mimi sijui. Hebu tuendelee na simulizi yetu. Basi kulivyokucha asubuhi na mapema, Aisha aliamshwa na mlio wa simu yake. Alipotazama mpigaji alikuwa ni Dan. Akaamka haraka na kujiandaa, kisha akatoka na begi bila yeyote kushituka. Alipofika sebuleni akamkuta Suma amelala kwenye sofa, akamwekea karatasi karibu yake na kuondoka zake. Suma aliamka na kukuta ujumbe katika karatasi. Akaichukua ile karatasi na kuanza kuisoma. Mpendwa Suma, natumai ni mzima wa afya. Kwanza kabla ya yote nisamehe sana kwa kutokufungulia mlango usiku wa jana. Najua umejisikia vibaya sana, ila sikuwa na chaguo lingine. Tukiachana na hayo Suma, nakupenda sana, tena sana. Na nimeamua kuondoka kwa sababu sina chaguo lingine la kufanya, kwa sababu nimeamua kujitenga mbali na wewe, kwa sababu sitaki kuiona sura yako kwa sasa. Na kila nikikuona nakumbuka maneno mengi yaliyotokea baina yetu. Hivyo nataka kukaa mbali na wewe kwa kujipa muda angalau, lakini nataka utambue kuwa nakupenda sana Suma, mpenzi wangu. Nimeacha funguo za gari chumbani na simu pia ambayo utaitumia, na tutakuwa tunawasiliana kama utakuwa unahitaji mawasiliano na mimi. Na kila kitu kipo ndani. Kama utahitaji msaada wowote, kuna namba nimesave, Dan. Utamcheki huyo Dan na niagie kwa mama. Kwa heri. Suma baada ya kumaliza kusoma ule ujumbe alipandwa na hasira sana na kuanza kupiga kelele za hasira hadi mama yake akatoka chumbani kutaka kujua nini kimemkumba Suma. Ah, shit! Aisha! Ah, no, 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 no. No. No, Aisha. No. Come back. Aisha! Ah! Suma alipiga magoti kwenye miguu ya mama yake huku akilia sana kama mtoto na kumwambia kuwa Aisha ameondoka. Taarifa zile hata mama yake zilimuuma sana, kwa nini aondoke? Nyumba ilipoa sana baada ya Aisha kuondoka. Kila mtu alikuwa ana mawazo juu ya Aisha, atakuwa wapi na atakuwa anafanya nini.
Suma alikuwa ana mawazo sana na mama yake. Lakini mama yake akamwambia, Suma mwanangu, kwa nini tusirudi kijijini kwetu kwenye maisha yetu ambayo tumeyazoea kuishi? Mimi nimechoka kuishi maisha haya yasiyokuwa na furaha kila siku, maumivu yasiyoisha. Mama, usiseme hivyo. Aisha ananipenda sana na amefanya hivi ili kuupima tu moyo wangu. Naomba kuwa na amani kabisa. Nina imani atarudi mama, atarudi. Mwanangu, kwa sasa hivi huna kazi, unategemea vitu ambavyo ameacha mwanamke. Kweli kweli mwanangu? Mama, sio hivyo. Hata nilipokuwa nakaa, nilikaa kwa akili tu na tahadhari. Pia najua nilifanya kosa la kuchukua pesa pasi na mwenyewe kuniruhusu, lakini nilirejesha kama ilivyo baada ya kufanya kile nilichohitaji, na sasa hivi nina pesa kuanzisha kabiashara angalau ambacho katatufanya tumudu maisha kila siku. Oh, kweli mwanangu? Ndiyo mama. Sawa basi, usichelewe kuanza kufanya biashara, kwa maana huwezi kukaa tu kwenye hii miji ya watu bila ya pesa. Sawa mama, nitaanza kufanya hivyo. Suma na mama yake walianza kufanya mpango wa kutafuta sehemu ya kufanyia biashara, huku upande wa Nadia sasa mambo yalikuwa ni moto, penzi lilikuwa limetaradadi. Yaani palikuwa patashika mguu kuchanika. Yeye na mpenzi wake akamsahau kabisa Suma kwa haraka sana. Basi siku zilienda, na siku moja wakiwa wamekaa kwenye bustani, Nadia akiwa amelala kwenye miguu ya mpenzi wake ambaye hata jina lake bado hatujalifahamu. Mara hafla alijisikia vibaya, alihisi mvurugano wa ajabu na kujihisi anataka kutapika. Hivyo alisimama na kusogea kando kwa ajili ya kutapika. Mpenzi wake alimfuata na kumuuliza, Nadia, unajisikia vibaya sana mpenzi? Eh? Hapana, nimejihisi tumbo linauma nikajikuta natapika tu. Pole sana, twende hospitali basi. Hapana Isaya, niko sawa. Oh, okay, basi sawa. Basi msikilizaji, tushamfahamu. Kumbe huyu bwana anaitwa Isaya. Basi Isaya alirudi kwenye kimkeka na kukaa huku akichezea simu yake. Nadia alisogea pale alipokaa Isaya na kumkuta anatabasamu sana. Akamuuliza, mbona unatabasamu hivyo? Ah, usijali, mambo ya mitandao tu. Si unajua tena mpenzi. Haya, njoo ulale kwa maana napenda sana kushika nywele zako. Nadia akajisikia tena ile hali na haraka akaenda kutapika tena. Isaya aliingia ndani na kutoka na funguo za gari na kumwambia, tunaenda hospitali, usitake homa ikuzidie hapa, halafu tukaanza kusumbuka usiku. Eh? Siwezi kuamka mimi usiku kukimbizana hospitali, bora twende sasa hivi tuwahi. Isaya alimshika mkono Nadia hadi kwenye gari, kisha akawasha gari na kuelekea hospitali. Baada ya kumfanyia vipimo vyote na majibu yalitoka kuwa Nadia ni mjamzito wa mwezi mmoja na wiki moja. Imagine. Isaya alimtazama sana Nadia na kumwambia kwa hasira, nililijua tu hili Nadia, sababu marafiki zangu waliniambia kuwa wewe ulimiliki mwanaume ndani, na ndio maana hata siku ya kwanza wakati tunafanya tendo nilihisi utofauti mkubwa sana. Sikutaka kukuambia kwa sababu najua wewe ni binadamu, pia una hisia zako, lakini ili swala la kupata mimba mimi siafiki hata kidogo. Isaya alikuwa ana hasira na akamshika mkono Nadia na kumwingiza kwenye gari na kurudi naye nyumbani kwake, na kisha akaingia moja kwa moja chumbani kwake na kutoka na begi, kisha akamwambia, Nadia, kama nilivyosema, siwezi kurudi tena Nilikufanyia mpango wa kazi kwenye kampuni ya rafiki yangu, na pia nilikupa pesa, nyumba na magari matatu hayo hapo nje, lakini hukutaka kunivumilia. Sasa basi, naondoka zangu na usahau kama ulikuwa na mwanaume. Tena sahau kabisa kwamba ulikuwa na mwanaume ambaye aliitwa Isaya, aliyekuthamini na kukupa kila kitu. Kwa heri, kwa heri. Isaya, naomba nisamehe. Naweza hata kutoa hii mimba ili ubaki na mimi. Unataka kujifanya muuaji eh? Unataka kufanya mauaji eh? Kama unataka kutoa ujauzito, unanidhihirishia kuwa una roho mbaya kabisa. Tena unaweza hata kuniua hata mimi. Wacha niondoke. Safari hii Isaya alichukua nguo zake na kila kitu chake na kuondoka zake. Nadia alibakia na maumivu yasiyomithirika moyoni mwake. Upande wa Aisha alikuwa na siku kadhaa huko Ulaya, lakini pia alipokelewa na watu ambao hakuwafahamu na walikuwa naye kwa wiki nzima bila kumwambia chochote, na ikabidi awaulize kwa kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu alikuwa amesoma hadi kufika chuo kikuu, na matatizo tu ndio yaliyotokea yakamfanya yeye kuacha chuo. Kwa nini mmenileta hapa? Nani amewatuma? I want to know. Mmoja akatoa simu mfukoni na kumuonesha Aisha. Aisha alimuona Dan akamuuliza, Dan, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Muda wote nipo tu ndani. Kwa hiyo nimeletwa huku kama mateka au? Jibu lilitoka upande mwingine ambapo waliingia mwanamke na mwanaume na kitoto kidogo cha kiume. Aisha alishtuka sana na kusema kwa mshangao mkubwa sana, hii inawezekana vipi mama? Baba, Harith. Baba yake akazungumza, inawezekana sana mwanangu, kwa uwezo wa Mungu. Aisha alisimama na kuikumbatia familia yake huku akitoa machozi ya furaha sana. Kisha akawauliza, mama, ilikuwaje yani mpaka mkawa hapa? Aisha mwanangu, ni stori ndefu sana, ila ni kwa msaada wa Dani pekee. Ina maana Dani ndiye ambaye amewasaidia, na wale ni kina nani ambao wameuawa? Aisha binti yangu, usio na wasiwasi kuhusu hilo. Sisi tupo salama kama alivyosema mama yako, ila Dan ndio msaada wetu mkubwa sana. Alimteka Harith na kumpeleka mafichoni, pia akawateka watu ambao wanafanana na sisi kimiili, na kisha akawatengeneza sura ambazo zinafanana kabisa na sisi. Kisha hao vijana walimtumia Dani kwa kumlipa pesa, waliwaua na kwenda kuwafukia mbali sana, na wewe hakuweza kukusaidia kutokana na hilo jambo lilikuwa la ghafla sana. Pia kukuteka wewe alitumwa mtu mwingine kabisa. Ah, mama, poleni sana, lakini namshukuru sana Mungu kwa miujiza iliyotokea kwenu mama. Lakini hata hao waliokufa ni wazazi wa mtu pia, na nina hakika kuwa Dan atanipa taarifa zote kuhusu hao watu. Unataka kufanya nini binti? Hamna baba, kuwa na amani tu. Basi pale walipiga stori nyingi, kisha wakapata chakula kwa pamoja kama familia, kisha wakaingia ndani kwa ajili ya kulala. Lakini kabla Aisha hajalala, mama yake aliingia chumbani kwake na kumwambia, binti yangu, nani alikuokoa na ilikuwaje hasa? Mama, waliniwashia moto mkubwa sana kiasi kwamba walitaka kuniua kwa maumivu ya mateso ya moto, lakini cha ajabu alitokea kijana mmoja na kuniokoa. Huwezi amini mama, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanashuhudia msitu ukiungua, lakini hakuna aliyesogea zaidi ya huyo mkaka. Basi nikawa naishi nao kwao, nilisahau matatizo yote kwa sababu yake. Alikuwa mkarimu sana yeye na mama yake, na nikajikuta nampenda, na baada ya kumweleza kuhusu hisia zangu, hata yeye hakuzipinga, akakubali kuwa na mimi. Kiukweli nampenda yule kijana. Sawa, Ninafurahi sana kusikia hivyo, lakini mwanangu, kwa nini tusiishi hapa kuondoa hatari iliyopo? Maana najua kila kitu chetu kizuri na kikubwa kipo kule, lakini hivyo vitu sio kitu muhimu, ni hizi roho zetu. Mama, nafahamu, lakini tayari niko na familia mpya na siwezi kuisahau na kuitelekeza mama. Ina maana sisi sio familia yako tena mwanangu? Hapana mama, sio hivyo na simaanishi hivyo, lakini niliishi na ile familia kwa upendo sana kwa sababu niliamini kuwa nyie tayari hampo duniani mama. Lakini binti yangu, si sisi tupo hapa duniani mwanangu. Mama, nenda kalale, bado nitakuwepo na kila kitu kitakuwa sawa. Nitakapokuwa hapa nitapata kuyajua mazingira vizuri. Nikiwa nataka kufanya maamuzi basi nitawashirikisha zaidi. Mama yake Aisha alitoka chumbani kwa Aisha na kumwacha mwenyewe. Kisha Aisha alichukua simu yake na kumpigia Dan. Walipiga stori nyingi sana, kisha akamuuliza kuhusu kutafutwa na mtu yeyote, lakini akamwambia hajawahi kutafutwa na mtu yeyote ule. Aisha alikata simu na kumpigia simu Suma, na kwa bahati nzuri Suma alikuwa mtandaoni. Akaona namba ngeni, akapokea na ilikuwa ni video call. Akamwona Aisha wake, alifurahi sana na haraka akaelekea karibu na mama yake na kuanza kuzungumza nao kwa furaha. Aisha alimwambia kuwa amewakumbuka sana, kitu ambacho kiliwarudisha kwenye matumaini mapya ya kuwa Aisha tayari ameshasahau yote na kutaka kuanza upya na Suma. Suma akamuuliza, Aisha, unarudi lini? Maana nimekumisi sana mke wangu. Suma, siwezi kurudi hadi nione umebadilika. Aisha, mimi mbona nimeshabadilika mpenzi wangu. Angalia tayari nimekonda kwa kukosa kukuona kwa zaidi ya wiki moja tu. Wiki moja kwangu ni kama karne sasa. Suma, acha utani wako. Fanya urudi uniponye maradhi yangu Aisha. Nakupenda sana. Suma, nataka kulala bwana. Bye. Aisha, usikate simu tafadhali. Nakuomba usikate. Kuna kitu nataka kukwambia. Suma, kitu gani tena? Aisha, nakupenda sana. Naomba tuanze upya mke wangu. Najua nimekukosea lakini nakosa furaha kabisa nisipokuwa karibu na wewe. Tafadhali nielewe mpenzi wangu. Aisha alijikuta anatamani kupaa na maneno ya Suma yaliyokuwa matamu ya upole. Hapo ndipo alikuwa anammaliza sana Aisha. Akajikuta anamwambia kuwa anampenda na atarudi siku sio nyingi. Suma alipiga kelele za furaha sana na Aisha akakata simu na kukumbatia mito iliyokuwa katika kitanda chake, tena akiwa mwenye furaha sana. Msikilizaji, hii ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Hatima ya Penzi Langu. Katika sehemu ya 4 tutakuja kufahamu kitu gani ambacho kilijiri. Je, furaha iliongezeka zaidi kwa Aisha mara baada ya kurejesha matumaini kwa Suma na mama yake? Na Aisha atarudi kuifuata familia ambayo alikuwa ameshaizoea, ili hali kule ughaibuni alishamuona baba yake na mama yake, yaani familia yake. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Wasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Nikutakia usikilizaji mwema wa simulizi zetu kupitia Emotion Worlds. Usisite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Asante na ninawapenda sana. Bye.